Usiogope, tuna nguvu. Kwenye Biblia imeandikwa usiogope mara nyingi sana. Imeandikwa msiogope mara nyingi kweli. Msijione wanyonge, msiogope. Sawa? Na Daniel ameuliza juu ya wale wabunge 19 wa Ndugai. Umesema kwa nini tulishindwa kuwaondoa? Kwa sababu tulikuwa tunafikiria hivi, tukiwa wapole tukimbembeleza huyu mama atawaondoa. Miaka 5 imepita. Unaelewa? Na zamani tulikuwa tunafikiria huyu mama ataondoa yale mambo mabaya ya Magufuli, anayafanya yanakuwa mabaya zaidi. Ndio maana sasa tunazungumza lugha tofauti. Sasa hivi tunazungumza lugha ya mshike mshike kweli kweli, kwa sababu tumegundua upole wala hautusaidii, tunazidi kuonewa. Sawa. Paulo ameuliza habari ya tunatumia njia gani. Wale watu wa Talamila walitumia njia gani kuzuia uchaguzi? Walizuia, walijitokeza kwa wingi wakasema hapana. Uchaguzi ukasimama, haukufanyika. Wewe mnaweza mkaenda kujifunza kwa watu wa Talamila eti? Nimewaambia yule DC wenu nimewaambia habari yake. Nilisema, sikusema hapa. Walichoma moto mahakama ili yeye achaguliwe kuwa mbunge wa Chadema. Walivyoona wananchi wanachoma moto mahakama wakatangaza haraka haraka. Tunaelewana? Oh, kuna namna nyingi nyingi tu za kufanya nini? Za kufanya. Zipo za Italamila, za Ifakara, za Sugu, za Mbozi kwa Haonga, kule kwa Heche walienda na madumu ya mafuta ya petroli, wakamwambia mkurugenzi, kama hutangazi matokeo, hutangazi mtu wetu, tunaweka petroli hapa, tunawasha moto tufe wote. Sasa jamani, basi na hapa kwenu ilikuwa nyie mna njama, mna mbinu nyingi za kufanya, nyingi tu. Sawa sawa, zifikirieni. Hii si lele mama au ni lele mama? Imefika saa ngapi? Saa 6:30. Bado nataka niendelee? Nataka niendelee na kesho niende Talamila. Ndio, wacheni utani. Wacheni utani. Tukalale, tukapumzike. Ili kesho tuamke tukiwa na nguvu kiasi twende Wankembe na Talamila. Na tupate nguvu za kesho kutwa kwa ajili ya Sumbawanga na Laela na Mataka. Sawa sawa.